Tunaona kwamba wale wapigaji kura wa Mlima Kenya walikuwa wamemchukia Raila, walikuwa wamemchukia sana, na saa hizi ukiangalia wamemchukia Ruto. Ukweli wa mambo usemwe, mimi nimesema ya kwamba nitaongea ukweli. Wapigaji kura wa chini wa mlimani wanamchukia Ruto. Sababu yao ya kumchukia Ruto hiyo sijajua, manake mi si intelligence.
You are watching Van TV Media, your favorite channel.
Thank you, Mr. Speaker, sir, for according me this opportunity once more to contribute to this very important motion that is before us this evening. I would like to articulate my points in Swahili so that I be understood by each and every person. Kwanza kabisa, hoja ambayo iko mbele yetu ni kwamba leo tumeona Mheshimiwa Rais amemtembelea aliyekuwa rais wa Jamhuri ya taifa letu. Mheshimiwa Spika, mimi kama mtumishi hupenda kuanza na kusema ukweli. Manake mimi dawa yenye uwaga inanitibu ni ukweli. Nikikunywa dawa itwayo ukweli, mimi hupona. Ukweli ya kwanza, tuangalie historia. Historia ya kwanza ni kwamba sisi kama wanaazimio, mimi kama mfuasi wa ODM sugu, uchaguzi uliopita 2022 tulikuwa na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta kama kiongozi mkuu aliyekuwa anatuunga mkono, lakini nenda kwa data, polling results, we lost terribly to Ruto from the mountain. Hatukupata kura za milima, ilhali Uhuru alikuwa rais, alikuwa na jeshi, alikuwa na polisi, alikuwa na pesa, alikuwa na serikali na wafanyikazi wote wa serikali. Wale wapiga kura wa chini hawakutupatia kura. Kama hawakutupatia kura wakati ule ambao alikuwa na uwezo, leo hii nini inatuambia ya kwamba kuna uwezo wa kupeana kura kwa Mheshimiwa Ruto? Hilo ni swali la kwanza ningependa tujibiane. La pili katika hilo point yangu ni kwamba, karibu sana Mheshimiwa Rais, karibu sana Mheshimiwa Rais. Nilikuwa naendelea na kusema ya kwamba tuangalie historia. Ni jambo lipi ambalo lilizuia watu kutoka Mlima Kenya kumpigia Raila Amolo Odinga kura ilhali Raila alikuweko na Uhuru Kenyatta? Tukiangalia ya kwamba tunaona kwamba wale wapigaji kura wa Mlima Kenya walikuwa wamemchukia Raila, walikuwa wamemchukia sana, na saa hizi ukiangalia wamemchukia Ruto. Ukweli wa mambo usemwe, mimi nimesema ya kwamba nitaongea ukweli. Wapigaji kura wa chini wa mlimani wanamchukia Ruto. Sababu yao ya kumchukia Ruto hiyo sijajua, manake mi si intelligence, sifanyi kazi huko, na Ruto mwenyewe anajua ni kwa nini wanamchukia. Ikiwa kwamba wanamchukia kwa ukweli venye niliona wanamchukia Raila, hakuna jambo lolote ambalo Uhuru anaweza akafanya abadilishe akili yao waanze kumpenda Ruto. Ukitaka kujua wanamchukia Ruto na serikali yake, wabunge ambao wako katika mrengo wa UDA tangu Gachagua atolewe ofisini, ni wangapi wamerudi kwa constituency yao? Mimi nilisema ya kwamba Wakenya wenzangu na wabunge, sipendi siasa ya kudanganyana, siasa za kujipendekeza na siasa ya kujifurahisha. Hiyo sio siasa yenye tunafanya. Kama unataka kufanya siasa ya kujifurahisha na kujipendekeza na kujidanganya, ndio ile tuliofanya kama wanaazimio, tukasema we'll get 50-50 by Ruto. Mount Kenya, Ruto atapata 50, Raila 50. Nikawaambia hapo awali kwamba hakuna, hamtapata hata 20%. Mlipata? Hatukupata. Raundi hii nasema na mapema, kama William Ruto hatarekebisha chenye inafanya wale watu wamchukie, hata achukue Gachagua tena, achukue Uhuru Kenyatta, bado wale watu hawatampigia kura. Mimi sitoki huko, lakini nimesoma jinsi ambavyo wanapiga kura. Kitu ambacho inaweza kumsaidia Mheshimiwa Ruto kule Central, aliingia kwa kuwauzia Raila kwamba Raila ni mtu mbaya. Jambo la pili, aliingia pale kwa kusema ya kwamba yeye ni mtu wa kanisa. Hiyo hiyo kanisa leo hii inampinga.
Hiyo hiyo kanisa inampinga Mheshimiwa Ruto. Akasema yeye ni bottom up, toa hapa weka hapa, ishafika hapo, tufike kwa meza sisi wote. Haya, yes, hii ako kwa meza, wale alikuwa afike nao kwa meza wako chini ya meza. Pengine kuna wale ambao walikuwa hapo juu kidogo wafikie katikati ya meza, amewaregesha chini kabisa, amewakanyaga vichwa. Na nataka kuambia ukweli, ukiangalia biashara zenye zimefungwa nyingi ni za hao hao watu. Ukiangalia biashara zile zimefungwa ni za hao hao watu. Ushuru zenye zinaongezwa up and right ni inawaumiza tu hao watu. Lazima arekebishe hizo vitu. Huwezi, unajua mahali tunaelekea kwa sasa, hautaweza kuuzia watu uongo tena na uongo inunulike, hautaweza. Mheshimiwa Ruto saizi amebaki tu na kabila, anaweza piga siasa za kabila pengine ya jamii moja, aseme sisi, wewe nyinyi watu wa Nyanza nimewaweka kwa serikali, wale watu wa Nyanza kama jamii watampigia kura. Lakini kuna Wakenya wengine hawataangalia kabila tena, wataangalia, je, ulituambia wewe ni wa wilbaro, wewe ni wa mkokoteni. Na saa hizi ukiangalia mikokoteni zimeongezeka barabarani, sababu hii serikali hata kulipia watu maji hapa Mombasa, watu wawe na maji katika piloti zao, hakuna maji, mikokoteni zimejaa, watu wanatoa maji mbali. Wale watu wenye walikuwa wanatoa maji karibu ndio wapate nguvu ya kukaa na familia vizuri. Hata mabibi sasa wanalalamika, bwana ametoka maji kule Jomvu, amesukuma mpaka huku Migadini, hana nguvu ya bibi tena. Sasa hii serikali ya kuumiza familia ama kujenga mafamilia. Kwa hivyo wabunge wenzangu, nawahakikishia ya kwamba kukutana kwa Mheshimiwa Uhuru Kenyatta na Mheshimiwa William Samoei Ruto haitatusaidia. Zile kura za Mount Kenya, hizo kura zimewekwa safe, zitapigwa kwa His Excellency Dr. Stephen Kalonzo Musyoka. Hiyo haijabadilika, hiyo msimamo haijabadilika. Na kama imebadilika katika hili bunge, nataka yule ambaye ametoka Mlima Kenya asimame atuambie, saa hizi Uhuru amesalimiana na Ruto, wameongea, tutapigia Kalonzo tena. Mimi chenye najua na tena naomba Kalonzo nikiketi, najua na His Excellency Dr. Stephen William Ruto anajua ya kwamba wale ambao wanapiga kura kwa roho moja na moyo moja ni watu wa mlima. There is no vote that can replace the vote from Mount Kenya. Hata Ruto apate watu wa Nyanza. Turnout ya Nyanza ni ngapi? Na turnout ya Coast ni ngapi? This vote will be won based on turnout. Na hiyo turnout iko kule. Na tena najua kule Kisii watampigia Kalonzo Musyoka. Mount Kenya watampigia Kalonzo Musyoka. Hapa Coast tutaigawa na Ruto, tutaigawa sambamba, tutaigawa sambamba. Kwa hivyo nawaambia hii ni hesabu yenye tumepiga ikaingiana. Mimi mwenyewe nimepiga nikaiangalia na nimeiangalia kwa jicho la ndani. Na ikimalizia, Mheshimiwa Speaker sir, and I'm telling you this should go on record. Before that election comes, I will tell you the voice of God concerning that election. I'll tell you. And it will have to work. Hiyo nimewaambia. Asante sana, nilikuwa nataka kumalizia na kusema ya kwamba point yangu ya mwisho kabisa nilikuwa nataka kuambia ya mwisho kabisa ya kwamba ijulikane na itambulike kwamba mimi kama msema ukweli, Raila Amolo Odinga hajasema wafuasi wake wampigie Ruto kura. Kwa hivyo wewe kama ni mwana ODM mwenye anasema tuko kwa serikali tutapigia hiyo serikali mkono, we donated experts, we did not donate our
Sit down.
Dakika 10 hata bado.
Hata kama ni ile yangu nitaongea.
Dakika 10 bado.
Mataka, you out of order.
Haijaisha dakika 10, Mheshimiwa Spika, haijaisha.
Let's get it. You know, there's one thing that I've realized. I've been here, many of you been that